An Imran ibn Husayn radhiyallahu anhu qala, na katika sahih kutoka Imran ibn Husayn Allah amridhie amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, khairu ummati qarni, bora ya umma wangu ni karne yangu. Na katika baadhi ya riwaya, bora ya umma wangu au bora ya zama ni zile zama ninazoishi na mimi, au bora ya watu ni watu ambao wanaishi katika zama zangu, karne yangu. Thumma alladhina yalunahum, kisha wale wanaowafuatia. Thumma alladhina yalunahum, kisha wale ambao wanaofuatia. Hadithi hii, kabla hatujaenda katika shahidi, hadithi hii ndiyo msingi mkubwa na ndio dalili kubwa ambayo salafi, mtu anayefuata madhhabu ya salaf, as-salafiyu, mtu ambaye ni salafiyu anatakiwa atembee kifua mbele kupitia hadithi hii mpaka hapa tulipoishia kwanza, kwamba salafi anatakiwa atembee kifua mbele, ajifahari na usalafi wake. Right, ajifahari na nini? Na usalafi wake kupitia hadithi hii kwamba anawafata khairu annas, anawafata watu ambao ni bora. Salafi anatakiwa atembee kifua mbele, shekhe wangu, uiduhu maratan ukhra. Salafi kupitia hadithi mpaka hapa tulipoishia anatakiwa atembee kifua mbele, aji afurahi, moyo wake aupe faraja. Anawafuata watu ambao ni bora kwa tazkia min Allah azza wa jalla wa min ar-rasul sallallahu alayhi wasallam. Allahu akbar. Lazima ajipe moyo kwa sababu anawafuata khairun nasi, watu bora. Khairun nasi khairu ummati qarni, bora ya umma wangu ni karne yangu. Khairun nasi, bora ya watu ni wale ambao wanaishi kwenye zama zangu, kwenye karne yangu, kisha wale ambao wanafuatia, kisha wale ambao wanafuatia. Na salaf, mtu anajinasibisha na madhhabi ya salaf aqidatan, kiitikadi, wa manhajan, na katika manhaj ya salaf, wa sulukan, na katika suluku yake, wa ibadatan, na ibada zake, kama yeye anafuata kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa ufahamu wa wema waliotangulia. Hadha huwa salafiyu haqqan, huyu ndiye salafi haq, anaitafsiri Qur'ani kama walivyoitafsiri wale ambao wameishi katika zama za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hali ya kuwa wamemfuata Mtume. Anaitafsiri Qur'an kama walivyoitafsiri wale waliokuja baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakawafuata masahaba kwa wema. Anaitafsiri Qur'ani kama wale ambao waliokuja baada ya wale waliokuja baada ya masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakawafuata masahaba kwa wema. Hadha huwa salafiyu haqqan wa sidqa, huyu ndiye salafi haqqan wa sidqa. Yale yote ambayo walikuja nayo masahaba wakayakalili kama ndiyo manhaji zao, utamkuta yeye ni mustasliman, ni mwenye kujisalimisha katika hayo. Fabidhalika yantami wa yantasib, katika hayo waliokuwa nayo masahaba anajiunga katika madhehebu yao ya masahaba, anajinasibisha na yale waliokuwa nayo masahaba, bilqawli walfi'li, kwa maneno na kwa vitendo, yeye anajinasibisha maneno ya masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, as-salafu salih, wale ambao pia wamewafuata masahaba kwa wema, yeye mwenyewe anajiunga na maneno hayo na vitendo vyao Na itikadi yao, wama ila dhalika. Hivi ndivyo ilivyo ndugu zangu. Hadithi hii mpaka hapa tulipoishia, salaf as-salih, mtu anayepata msimamo wa wema waliotangulia, as-salafiyun, masalafi wanatakiwa watembee kifua mbele mpaka hapa kwa kuwafuata watu bora, kwa kuwafuata watu bora, ayuha al-afadhil, kwamba watu wanaowafuata ni bora, wamekuwa tazkia na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tazkia inatoka min alladhi la yantiqu anil hawa, inatoka kwa yule ambaye hatamki kwa matamanio. In huwa illa wahyu yuha, anayoyatamka ni wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, inatoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, arrahmatul muhda, inatoka kwa khairul makhluqin, inatoka kwa bora ya viumbe. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anawapa tazkia hawa, na wewe hawa ndio unaowafuata. Tumeelewana ya ikhwata? Tumeelewana? Allah subhanahu wa ta'ala akasema was-sabiquna al-awwalun, na wale waliotangulia wa mwanzo, wale waliotangulia wa mwanzo, min al-muhajirin wal ansar, katika muhajirin na ansar, walladhina ittaba'uhum biihsan, na wale waliofuata kwa wema. Yashfihim radiyallahu anhum wa radu anhum, Allah amewaridhia na wao wamemridhia. Lakini si hivyo tu, wa a'adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anhar, Allah amewaandalia pepo ambayo inapita chini yake mito. Sio jambo jepesi Sheikh, unaofuata watu ambao ni afadhil hapa kwenye walladhina tabauhum biihsan, usikose na wale waliowafuata kwa wema, muhajirina na ansar. Na kila mmoja analidai hilo kwamba anawafuata kwa wema, lakini hapa tunaangalia, tunapima maneno na vitendo, tunapima maneno na vitendo. Vitendo vyako viendane na vile unavyo, maneno yako yaendane na vitendo vyako, maneno yako yaendane na vitendo vyako. Sasa ukiangalia wale ambao sio masalafi, utakuta wanawafuata watu ambao wanawezekana ni fasaka, ni mafasiki. Kwa mfano kama Ikhwanul Muslimun wanamfuata Hasan al-Banna, wanamfuata Hasan al-Banna na Sayyid Qutb. Au tukigawa tuseme kama Ikhwanul Muslimun wanamfuata Hasan al-Banna, kana sufiyan muhtariqa, alikuwa ni sufi, alikuwa ni sufi huyu Hasan al-Banna. Na ndio katika maajabu, miongoni mwa maajabu, bwana mmoja anasema unajua hawa Ikhwanul Muslimun ni katika Ahlus Sunna. Masha Allah, huyu mwanzishi mwenyewe si katika Ahlus Sunna, aliyeanzisha mwenyewe si katika Ahlus Sunna. Je, misingi itakuwa ya Ahlus Sunna? Yaani mtu ni sufi hapo aanzishe jamaa, aanzishe kundi, alafu lile kundi alifanya hiyo ni Ahlus Sunna wakati yeye ndo kalianzisha. Haya, angalia katika zile bunud yale waliokalili katika ile misingi yao ya Ikhwan, je, yanaendana na Ahlus Sunna? Wakati yanaruka huko katika bid'a, katika itizali na katika nani, katika khuruj, basi na makhawarij, si yanapita huko huko. Kuna tuom nyingi ambazo wanazo. Ukija kwa Al-Qutubiyya, wafuasi wa Sayyid Qutb, kila siku wanamwaga damu. Muangalie Sayyid Qutb mwenyewe alikuwa ananyoa mpaka ndevu, na ndevu min kabairi dhunub, kunyoa ndevu ni katika makosa makubwa. Sisi tumeelewana mashaka wangu, naona hapo. Sasa wewe unafuata wale as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar, unawafuata wale ambao Mtume amewapa tazkia, Unawafuata wale ambao Mtume amesema kwamba wao ni ahlul janna, unawafuata hao watu wako peponi, unawapenda na kuadhimisha katika moyo wako. Wa fil hadith almar'u ma man ahabba yawm alqiyama, mja atakuwa na wale anaowapenda siku ya kiyama, hata kama hajafanya matendo kama matendo yao, lakini madamu anapita katika njia yao akawapenda kwa dhati, insha Allah atakuwa nao siku ya kiyama, anajifananiza nao. Fa inna tashabbuha bilkirami falahun, kujifananiza na watu wakadimu ni kufaulu. Wewe unaweza kushikamana msimamo wa salafu salih, ukafuata vitendo vyao, ukajinasibisha nao, ukaenda nao. Hiyo ni sababu miongoni mwa sababu za kufaulu kama walivyofaulu wao. Kwa hiyo ni kama alivyosema al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala, ni kama alivyoelezea Ibn al-Qayyim katika maneno yake mashuhuri kwamba aturku kulluha masdudan wa mughlaqa wa masduda, njia zote zimefungwa, illa tariqa an-nabii sallallahu alayhi wasallam wa ashabihi, isipokuwa njia ya Mtume sallallahu alayhi wasallam na masahaba zake. Leo hii wewe ukipata manhaji salafi ukawa salafi, wewe ukiwa salafi shekh, raitum kaif, ukaacha haya makundi, usiwe tablighi, ukaachana na utablighi, usufi, usiwe mu'tazila, usiwe ashaira, usiwe ikhwani, wewe ukakamatana na kugandamana na kitabu cha Allah na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama walivyofahamu masahaba wa Mtume, ukawafuata masahaba wa Mtume katika akida zao, itikadi waliokuwa nayo masahaba, ukachukua itikadi hiyo, ukashikamana na itikadi ya masahaba, manhaji ya masahaba, kile walichokichukua masahaba ukakijalia kwamba ndio manhaji yao, na wewe ukakikamata hicho hicho. Wewe unaungana na hao masahaba, unakuwa katika jumla ya kupata yale ambao wameyapata masahaba au watayapata. Utakuwa katika hilo Sheikh, kwa sababu umepata msimamo wao. Sasa wewe ukipata msimamo wa masahaba, barabara yako haiwezi kufungwa, haiwezi abadan, kwa sababu njia ya masahaba inakufikisha kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, inakufikisha kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo wewe utaenda mpaka utakutana na masahaba ambao wamekunukulia hii dini, na masahaba watakufikisha kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini ukienda kwa Sayyid Qutb, ana manhaji zake mwenyewe ambazo sijui amezitoa wapi mwenyewe, hazijulikani zimetoka wapi, zinakhalifiana na manhaji za masahaba. Na baadhi Sayyid Qutb ana baadhi hata ya itikadi ambazo ziko kinyume na itikadi za masahaba. Wa hakadha Hasan al-Banna, na vile vile wengineo katika ahlul bid'ah, utakuta wana itikadi ambazo vinakhalifiana na itikadi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba. Sasa kwa hali kama hiyo ya mashaikh, wao hawafiki, njia zao zinakuwa ni masduda, kwa sababu wameacha imma bilkulliya, wameacha njia ya Mtume, imma biljuz'iyya, wameacha baadhi ya njia za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini wewe unanyoka kwamba kila ninachokijua kwamba ni katika njia ya Mtume nashikamana nacho. Kila ambacho hujajua huwezi kufanyiwa muakhadha, upate madhambi kwa kile ambacho bado hujakijua. Lakini kile ambacho mimi nimejitayarisha kwamba kile ninachokijua kwamba ni katika manhaji ya salafu salih lazima nikifanyie kazi. Kwa hiyo kwa sababu uko ndani ya njia ya masahaba utakijua, na usipokijua bado uko katika njia.
Al-ibratu annaka tamutu fi at-tariq, yani fi tariq salaf as-salih wa anta tamshi fihi. Ibra ni kwamba wewe uwe ndani ya njia, uwe katika njia. Right, uwe katika njia. Njia ya nani? Njia ya salafu salih. Kwamba wewe utembee katika njia, ndugu yangu, utembee katika njia ya salafu salih na ufe ndani ya njia, ufe ndani ya njia, unatembea njia ya salafu salih. Usife hali ya kuwa uko nje ya njia ya salafu salih, ufe uko ndani ya njia. Hii ndio ibra. Na haya ni maneno ya al-Muhaddith al-Albani rahimahullah ta'ala. Usitazame kusonga kwa haraka, hapana. Wewe tembea kwa mwendo wako huo huo uliokuwa nao. Hata ukitembea mwendo wa kobe, taratibu, nenda taratibu. Lakini ni njia gani unayopita? Unapita njia ya Ikhwan Muslimin? Unapita njia ya Mu'tazila, Sufia, Tablighia wama ila dhalika min tawaif ahli albid'ah? Aljawabu la, annaka tamut wa tamshi, annaka tamshi ala tariqi salaf as-salih. Unapita kwenye njia ya salaf as-salih ya Sheikh, unapita kwenye njia ya salaf as-salih, unapita humo na unakufa humo ndani ya njia ya salaf as-salih. Mwendo wako ni haraka? Hapana. Kuna wale ambao wanatembea haraka kwa kasi, lakini wewe unatembea taratibu, mwendo wa taratibu. Wana vipi, wana wai wai, wana nakuja huko nyewe tangulieni, lakini uko katika njia ya nani? Uko katika njia ya salafu salih. Tamutu fihi, unakufa ndani ya njia. Wanasema fulani ibn fulani, mwendo wako ulikuwa ni wa taratibu, lakini amekufa katika njia ya salafu salih. Huzaifa ibn al-Yaman radiyallahu ta'ala anhu akasema, fa kullu ibadatin la yata'abbaduha ashabu Muhammad sallallahu alayhi wasallam fala ta'abbaduha. Kila njia ambayo hawakuabudu, kila ibada ambayo hawakuabudu kupitia ibada hiyo masahabu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, msiabudu, msifanye hiyo ibada ambayo hawajaifanya masahabu wa Mtume. Fa innal awwala lam yad'a lil akhirah, fa innal awwala lam yad'a lil akhiri maqala, hakika wale wa mwanzo hawakumwachia wa mwisho maneno. Zile zile ibada walizofanya masahaba ndio enda nazo hizo hizo. Al-Imam Malik rahimahullah ta'ala, Imam Dar al-Hijra, Imam Malik ibn Anas akasema, wama lam yakun inda idhin dinan fala yakunu al-yawma dina. Katika kutafsiri al-yawma akmaltu lakum dinakum, wakati anatafsiri kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, leo hii nimekamilishieni dini yenu, wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimekutimizieni neema yangu, wa raditu lakum al-islam dina, na nimekuridhieni kwamba huu Uislamu ni dini. Kwa hivyo Imam Malik akasema yale ambayo hayakuwa dini wakati wa masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sasa hayawezi kuwa dini. Itikadi ambazo hazikuwa dini zama za masahaba, wakati Allah aliuridhia Uislamu wa masahaba, leo hii itikadi hiyo haiwezi kuwa dini. Manhaj yoyote, ibada yoyote ile haikuwa dini zama za masahaba, leo hii ibada hii la yumkin an yakuna, la yumkin an takuna dina, haiwezi kuwa dini, haiwezekani. Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu, faman kana minkum mustannan, yeyote yule ambaye anataka aige, amfanye mtu awe ni kigezo chake, amuige, falyakun mustannan biman qad mat, basi awe ni mwenye kufuata wale ambao wamekufa. Ni akina nani? Abdullah ibn Mas'ud, waliokufa ni wengi. Akasema ulaika ashabu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, hawa ni masahabu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ndio ambao wanafuatwa, ambao hao masahaba Sio watu wa hovyo, sio watu waovu, sio watu wa mitaani, sio wahuni, ni abarru nnasi quluban, ni watu ambao nyoyo zao zimetakasika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wametakasika masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haitongevu ya mashaikh. Kwa hiyo ukiwafuata masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, unawafuata watu ambao ni bora, watu ambao inafaa kuwafuata. Kwa nini usiwe salafi? Al-Imam Abu al-Aliyah ar-Riyahi, Al-Imam Abu al-Aliyah ar-Riyahi wakati ni tafsiri wa anna hadha siratun wa anna hadha siratun sirati mustaqiman fattabi'uhu, hakadha wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu, na kwamba hii ndiyo njia yangu iliyonyooka ifuateni. Akaelezea ni njia gani hii ambayo ni njia iliyonyooka, akasema ar-rasul wa sahibah, ar-rasul wa sahibah Abu Bakar na Umar, ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake wawili Abu Bakar na Umar. Al-maana Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye ni as-siratul mustaqim na masahaba wa Mtume ni as-siratul mustaqim, kwa sababu Abu Bakar na Umar ni viongozi wa masahaba wote, ni viongozi wa khulafa ar-rashidin, na khulafa ar-rashidin ni viongozi wa nani? Wa masahaba wote. Na hii riwaya imepokea al-Imam Ibn Jarir at-Tabari bi isnad sahih, kama qala Sheikhuna al-Bukhari hafidhahu Allah ta'ala, Sheikh Abdullah al-Bukhari. Kwa hiyo hii as-siratu mustaqim ni masahaba, ni mtume na masahaba zake. Kwa hiyo faman arada an yamshi ala as-sirati al-mustaqim fa alayhi bir-rasul was-sahaba. Unataka upite katika njia iliyonyooka, shikamana na manhaji ya mtume na masahaba. Wale ndio ambao wanamathili njia iliyonyooka, shekhi wangu. Hao ndio wanaomathili njia iliyonyooka, wanakupa kabisa kwamba hii ndio njia iliyonyooka, njia ya masahaba. Sasa ukifuata njia hii ukawa unatazama kwamba jambo hili ndio msimamo wa masahaba ukalifuata, jambo lile ndio msimamo wa masahaba ukalifuata, jambo lile ndio msimamo wa masahaba ukalifuata. Madha naqul laka ayuha al-akhi al-muslim, tukwambieje sasa ndugu Muislamu? Tunakwambia anta muwaffaqun insha Allah, anta muwaffaqun, wewe Allah amekupa tawfiq. Fa innaka ala siratin mustaqim, wewe uko katika njia iliyonyooka, kwa sababu una tahari, una hirs, unapupia juu ya kushikamana na njia ya mtume na masahaba zake, ambao ndio njia iliyonyooka, ambao ndio manhaju salafi, ndio manhaju salafi, shekhi wangu. Kwa hiyo kama nilivyosema kwamba hadithi hii hapa mpaka hapa tulipoishia hapa ni hadithi ambayo inakupa fahari wewe salaf, ukajifahari kwamba ukiwa unafuata hii manhaji salafi, hata ukiwa peke yako katika eneo, la tastauhish ayuha salafi, usiwe mpweke ukasema watu wamekataa manhaji, mimi niko peke yangu, baadaye ukajikuta ushabeba mizigo na misufuria, mara huyo unaenda tablighi, utapotea ndugu yangu. Unaenda wapi? Unaenda wapi? Aina tadhhabu ya sheikh? Unaenda wapi ya habibi? Kaa hivyo hivyo. Abdullah ibn Mas'ud anasema aljamaatu ma wafaqa alhaqa wa in kunta madha in kunta wahdak. Jamaa ni ile ambayo inawafiki haki hata kama uko peke yako. Fahinaidhin anta aljamaa, wakati huo wewe unaifuata haki, wewe ndio jamaa, wewe ndio aljamaa ayuha alakhi almuslim, wewe ndio jamaa maadamu umewafikiana na haki. Na haki Ni ile ambayo ameshikamana na Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake. Hiyo ndio haki. Al-Imam al-Barbahari alipoelezea al-jamaa akasema wa hum ashabu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, nao ni masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa hum as-sawadu al-a'zam, nao ndio kikundi kikubwa. Kwa hiyo ukiwa peke yako katika eneo au katika zama ambazo uko peke yako, usijione mpweke kwamba mimi niko peke yangu, watu ukaanza kulalamika. Salafi yalalamiki, salafi yalalamiki, unalalamika nini? Jiunge na nani? Masahaba Mtume Muhammad, jiunge na aimma, jiunge na wale as-salafiyun as-sabiqun, jiunge na hao. Sasa unaanza kulalamika nini wakati kuna wale watu wa kheri? Soma siyar za aimma, Sheikh, utaona. Msome al-Imam al-Barbahari namna alivyotengwa, namna alivyofanywa uadui al-Imam al-Barbahari rahimahullah ta'ala. Soma uone namna alivyokosa ansar wa kumnusuru wakati analingania hii da'wa salafia. Soma uangalie namna ilivyokuwa swala lilikuwaje. Ukiliona hilo utasubiri, utakuwa na jumud, utakuwa na sumud na salaba, utajikita kwamba mimi huu msimamo ndo nao ndo haki hii, hamna kunini, hamna kumili yamnatan wala madha wala yasra, hamna kupinda, hamna kwenda kulia wala kushoto, nyoka as-siratu mustaqim. Kwa sababu haki tayari ishabainishwa. Kwa hiyo hili lazima tujifakhiri nalo as-salafiyun, kwamba tunawafuata watu ambao Allah amewapa tazkia, wamepewa tazkia na Allah subhanahu wa ta'ala, wamepewa tazkia na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Turudi katika maudhui. Qala Imran, anasema Imran, fala adri adhakara ba'da qarnihi marratayn au thalatha, sijui je Mtume sallallahu alaihi wasallam alitaja baada ya karne yake mara tatu au mara ngapi? Mara mbili, ni shaka. Thumma inna ba'dahum, kisha baada ya hawa watu bora hawa, kisha baada ya hawa watu bora hawa ambao ni nani hao? As-salafu salih, masahaba wa Mtume na wale waliofuata masahaba kwa wema, wale ahlul quruni al-mufaddala, wale watu wa karne tatu zilizokuwa bora. Naam. Thumma inna ba'dahum qauman, kisha baada ya hapo watakuja watu. Hawa watu sifa yao sio kama sifa ya salafu salih, sio hawa watu hawa sio kama sifa ya masahaba. Raisi ya mashaikh, masahaba hawana sifa hizi. Masahaba hizi sifa ambazo zinatajwa baadaye hawana. Wao sifa zao ni bora ya watu. Sifa ya masahaba wao ni khairun nas, wao ni bora ya watu. Masahaba ni watu wa peponi, Allah amewaridhia na wao wamemridhia. Njoo angalia hawa ambao wamekuja baada ya masahaba hawa ambao wamekuja baada ya quruni al-mufaddala, waliokuja baada ya karne tatu bora, ambao ndio sisi Sheikh. Sisi tumekuja baada ya karne na karne na karne na karne. Angalia hali yetu sisi sasa. Hawa wanaokuja baada ya hizi karne bora, yashhaduna wala yustashhadun, wanatoa ushahidi wa uongo. Akitoa ushahidi anatoa ushahidi wa uongo. Wanakuwa na kiherehere, hajaomba ushahidi ashaenda kutoa ushahidi. Wala yustashhadun, na wala hawaombi kutoa ushahidi. Anasikia kuna kesi au kuna kadha na kadha, yeye shahidi, mimi nitakuwa shahidi. Ah, ulikuwepo umeona? Kumbe jiongo, muongo. Ndio hali za sasa. Utasikia mtu mathala sehemu kuna magomvi, mmoja wapo ameenda mahakamani, anajitokeza kidume, ima kwa kupewa pesa au ghairu dhalik, anaenda kwa lengo la kutoa ushahidi. Kwa mimi nitakutolea ushahidi. Yule mtuhumiwa anaenda naye, au mtuhumiwa anashangaa kuna mtu anataka mtolee ushahidi, lakini huyo mtu anapojua kwamba huyo hakuwepo, Mimi natoa ushahidi, ushahidi wa uongo shekhe. Yashhadun, wanatoa ushahidi, wala yustashhadun, hawaombwi kutoa ushahidi, hawaombwi kutoa ushahidi. Wayakunun wala yu'tamanun, wanafanya khiana na wala hawaaminiwi. Ogopa shekhe, watu wakawa wanakuona wewe sio mwaminifu. Haya masala yanazungumza mara kwa mara, ogopa. Nayazungumza mara kwa mara kwa sababu vijana wa sasa amana inakuwa ni ndogo. Tutakuja kuona maneno ya Ibrahimu an-Nakhai. Vijana wa sasa hivi uaminifu hakuna, mafishi. Jitahidini muwe uaminifu. Waswahili huwa wanasema kwamba mtaji wa kwanza ni nini? Ni uaminifu. Shekhe, uaminifu ni mtaji wa kwanza. Ukishaharibu unaanza kulaumu, nimedhulumiwa, nimefanya. Sasa unalalamika nini wakati wewe mwenyewe unayataka mwenyewe? Tumeelewana mashaka wangu? Wallahi uaminifu, aquluhu min qalbi ila qulubikum, na yasema kabisa kutoka katika moyo wangu yaingie katika mioyo yenu. Uaminifu, vijana wa sasa hivi uaminifu mafishi. Uaminifu ni jambo ambalo ni jema, al-amana. Tumeona Mtume alipokuwa anasifika hata katika zama za jahiliya, kabla da'wati ila al-Islam, kana yusamma bimadha? Bisadiq al-amin. Sadiq al-amin ya ikhwataha, ni mkweli mwaminifu. Kwa nini tunakataa kuwa kweli? Kwa nini hatuna amana? Kwa nini? Tujirekebishe ikhwataha, tujirekebishe. Tumejirekebisha? Naam, tujirekebishe. Kwa hiyo wale wa sasa yakununa wala yutamanun, wanafanya khiana na wala hawanini ikhwata, hawaaminiwi kwa sababu wamejiweka hivyo hivyo. Wayandhuruna wala yufun, wanatoa nadhiri, kwa sababu nadhiri ni namna fulani katika kiapo. Nadhiri ni kama kiapo, wanatoa nadhiri na wala hawatekelezi. Anatoa nadhiri hata itekeleza, ima kutekeleza yale ambayo ametoa nadhiri kwa ajili yake, au yamemshinda kusema sasa ngoja nitoe kafara, hamna. Wayadhharu fihi musiman, na unadhihiri kwao unene kwa mali za batili, unadhihiri kwao unene kwa mambo ya batili, kwa mambo ya haramu. Sio mtu yule ambaye maumbile yake kwamba yeye ni mnene tu, Allah subhanahu wa ta'ala amejalia kwamba yeye ni mnene, anakula mali za halali, anapata riziki ya halali, lakini huyu ananenepa kwa mali ya haramu. Hizi sifa masahaba hawakuwa nazo. Sasa inakuwa ni gumzo na inakuwa ni mbaya sana mtu akawa anajisifia na madhhabi ya salaf, alafu akawa nini aifuata, akawa hana, sio mwaminifu, hana amana. Tujitahidi sana sana kuchunga masala ya amana, tujitahidi sana kuwa wa kweli, tuseme ukweli. Yaani unajitahidi, unajimina hivyo hivyo, unakuwa mkweli, shekhi wangu. Wafihi an Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, na pia kuna kutoka kwa Abdullah ibn Mas'ud anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, khairun nasi qarni, bora ya watu ni karne yangu, thumma alladhina yalunahum, kisha wale ambao wanafuatia, thumma alladhina yalunahum, kisha wale wanaofuatia. Wakishaondoka zile karne bora, thumma yaji'u qaumun, kisha wanakuja watu, tasbiqu shahadatu ahadihim yaminahu, inatangulia shahada ya mmoja wao kiapo chake. Shahada ya mmoja wao kinatangulia kiapo. Wa yaminuhu shahadatahu, Na kiapo mara nyingine kinatangulia nini? Shahada. Imma shahada ikitangulia kiapo au kiapo kitangulia ushuhuda, kushuhudia. Fatara yuqaddimu al-yamin, mara nyingine anatanguliza kiapo, wa taratan ukhra yuqaddimu madha? Ash-shahada. Ni kwa sababu yeye ashazoea kuwa muongo, ashakuwa ni muongo, anaapa fala yubali rait, sio mwaminifu, muongo, hajali yeye anasonga. Hii sifa salafu salih hawakuwa nayo. Wallahi tujirekebishe mashaka wangu, tujirekebishe kabisa. Qala Ibrahim an-Nakhai, anasema Ibrahim ni katika tabi'in, anasema kanu yadribunana ala shahada, ay as-salaf, walikuwa salafu salih wanatupiga, masahaba walikuwa wanatupiga ala shahada kwa sababu ya kutoa ushahidi. Kitu kidogo mimi nitatoa ushahidi, walikuwa wanatupiga. Wal ahad, na kutoa ahadi. Wa nahnu sigharun, hali ya kuwa sisi ni wadogo. Hii ni shahidi, kutoa ushahidi, shahidi wa uongo, kutoa ahadi, ahadi za uongo. Walikuwa wakiwapiga salafu salih watoto wao kwa sababu ya masala haya, hatta la ya'tadu ala al-uhud, mpaka wasije wakawa sasa wamezoea kutoa ahadi za uongo. Wa alla yashula alaihim amru shahada, ili jambo la kutoa ushahidi lisije likawa jepesi. Naona hapo kuna kipindi cha nyuma sana, ni miaka 2006, miaka 2005, ilitokea fitna kati ya Ahlus Sunna hapa katika mji wa Dar es Salaam. Hapa ilitokea fitna ambayo fitna hiyo ilikuwa inapelekea kumchafua mtu fulani ambaye kwa wakati huo alikuwa ni sheikh, kumchafua tena uchafuzi ambao inawezekana kwa zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, au uchafuzi ambao unawajibisha hadi, unawajibisha hadi. Sheikh wangu, bwana mmoja alikuwa akijitapa, nakumbuka, anasema yale mambo ambayo ni fitna, anasema yanukuuni kwangu, nukuuni hizi habari kutoka kwangu, anasema kwa kifua mbele, na wakati anajua ahkamu za sheria kuhusiana na kuyasema maneno kama hayo, anajua ahkamu za sheria kwamba imma kuna haki au mtu akatakudai utasimama naye mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala katika hayo masala. Sasa ukishazoea ukawa na ujasiri wa sampuli kama hii, ukizoea na ukawa na ujasiri wa sampuli kama hii, ayuha al-akhi al-habib, ukazoea mambo haya yakawa mimi nitatoa ushahidi, nimeona bi ummi ainayya, tumefahamiana hapo kwamba nimeona mwenyewe au nimesikia au ama ila dhalika, natoa ushahidi, usiogope kusema nukuu kutoka kwangu. Wallahi wa billahi wa tallahi ya Sheikh, ukizoea katika masala haya basi kutoka inawezekana ikawa ni vigumu Sheikh. Tunaona watu wengi ambao walikuwa ni waongo, walianza kidogo kidogo, imeenda mpaka sasa hivi mtu anaweza akasema kwamba sehemu fulani kuna msiba, ukawa na shaka sasa, ukasema mtu asije akana nipiga fix, right, asije akana nipiga fix huyu, labda kuna jambo fulani analitaka. Tumeelewana kwa sababu ya nini? Ya kuzoea nini? Kuzoea uongo, kuzoea kutoa ushahidi wa uongo. Mtu anaweza akasema uongo afu kisha kadhania uongo wake ni ukweli. Kama huwa anatolea mfano katika mithali, anatolea mfano anasema hivi, kijana mmoja alikuwa muongo. Alikuwa muongo. Hiyo ni katika mithali. Kijana mmoja alikuwa muongo. Yaani akawa amezuia uongo. Siku moja akawadanganya watoto wenzake kwa sababu chakula kilichelewa nyuma huko jikoni. Chakula kilichelewa shaka wangu.
Akaja akawadanganya watoto wenzake, wapo wanapiga miayo, huyu amejilaza pale, huyu amejilaza pale. Akasema nyie mko mmelala hapa, chakula tayari kishapakuliwa, chakula kiko kwenye sahani, nyie mnasubiri nini? Wale watoto kurr, wakakimbia wote, wanapata. Alipoona namna alipokwenda kwa spidi, akadhani isije kawa kweli na yeye. Tumeona hapo sheikh wangu, ni kwa sababu uongo umekuwa mwingi, uongo umekuwa mwingi, yani kwa maana anaogopa mpaka sasa ule uongo nao unabadilika, anaudhania anakuwa anadhani kwamba nini, anadhania ni ukweli, mpaka yeye mwenyewe anajiongopea nafsi yake. Kwa hiyo almuhim, kama alivyosema muallif rahimahullah ta'ala, ni haram kukithirisha kuwapa hapa mara kwa mara, kutoa ushahidi wa uongo, kutoa ahadi za uongo. Mtu inabidi awe na amana. Wa fihi masail. Alula alwasiyatu bihifdhi alayman, kuna wasia kuhifadhi viapo. Athania alikhbaru bi anna alhalfa manfaqa, kuna ikhbar, kutoa habari kwamba kiapo ni manfaqatu lisila, ni kuficha uhalisia wa biashara au bidhaa. Mamhakatu lilbaraka, unakuwa unaondoa baraka. Athalitha alwaidu ashadid, kwamba ni vitisho vikali. Fi man yabi'u illa fi man la yabi'u illa biyaminihi, kwa yule ambaye hauzi isipokuwa kwa viapo vyake, wala yashtari illa biyaminihi, na wala hanunui isipokuwa kwa viapo. Arabi'a at-tanbih ala anna adh-dhanba ya'zumu ma qillati ad-da'i, ni tanbih, uzinduzi, na kwamba dhambi inaweza ikawa kubwa pamoja na uchache wa nini, wa adai, wa mambo ambayo yanapelekea katika hilo. Yani bi anna sheikha, yani sheikh alipokuwa hana vichocheo vingi, hana vichocheo vingi vya kumpelekea katika maasi, alipozini sasa akapata madhambi makubwa. Kwa nini amepata madhambi makubwa yule mtu mzima? Kwa nini kapata madhambi makubwa? Kwa sababu hana yani vile vichocheo vya kumpeleka katika madhambi sivyo, au mambo zile sababu za kumpelekea katika madhambi ni chache. Sasa imekuwa nani sababu za kumpelekea katika madhambi ni chache, akawa kufanya madhambi hayo akawa anapata madhambi mengi au madhambi yakawa ni makubwa. Tumeelewana hapo? Hii ni katika nini? Inatoka katika ule mfano ushaibu tuzani, mtu mzima mzinifu. Kwa sababu mtu mzima kila mtu kadri anavyokuwa matamanio ya nafsi yanafanyaje? Yanapungua. Sasa yeye ni mtu mzima bado matamanio yako pale pale, kwa hiyo itakuwa anakuwa anapata madhambi makubwa. Lianna sheikh al-khabira, kwa sababu mtu mzima lahu qillatu da'i fi al-jima', anakuwa na matamanio machache, anakuwa na vitu na sababu chache ambazo zinampelekea kufanya jimai. Falamma zana, alipokuwa amezini, qarudha alayhi al-ithm, ikawa sasa madhambi yameshadidiwa na kukokotezwa. Sisi tumeelewana ndugu zangu? Naam. Asadisa tanauhu sallallahu alayhi wasallam ala al-quruni thalatha, ni kusifia Mtume sallallahu alayhi wasallam karne tatu au al-arba'a au nne, wa dhikru ma yahduthu ba'dahum, na kutaja yale ambayo yatazuka baada ya karne bora ambazo waliishi watu bora. Asabia dhammu alladhina yashhadun wala yustashhadun, kuwasema wale ambao wanashuhudia shahada za uongo na wale hawaombi kutoa ushahidi. Athamina kaunu salaf yadribuna as-sighara ala shahadati wal ahd, kuwa wema waliotangulia walikuwa wakiwapiga watoto wao katika ushahidi wa uongo, lakini vile vile katika kutoa ahadi za nini za uongo, walikuwa wakiwapiga ili wasije wakazoea kufanya mambo kama hayo. Naktafi bihadha alqadar wa sallallahu wa sallam wa barak ala abdillahi wa rasulihi Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.